Hii mambo ilikuwa Ol Kalou, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Faith Wairimu wa Gitau ma we wathurirwo nĩ andũ a Nyandarua, we ũgaikara thĩ na Ruto na Kwenya ma mũkabanga gũcina indo cia andũ a Nyandarua, eh? Na we waragia ũguo twaragia, ũkanyitana na mũndũ ũrĩa ũrenda kũnina rũrĩrĩ rwitũ, we atĩ mũke mũcine indo atĩ nĩgetha andũ mamene metho. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na baba na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. What is happening, Governor? Wewe unaweza ogopa kidogo, labda wanaweza kukujia. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners. Akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii, this community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. And since we must redeem the dignity and the pride of our community, a great community, a hard-working community, men and women of integrity who have been humiliated and embarrassed before the whole world. When we complete that journey, I am saddened that the Honorable Waheto will not be there to celebrate with the rest of us. Niĩ ndikwenda kuga ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũtumia ũyũ ararĩ na allergy ya kunyanĩria rũrĩrĩ, aronaga mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ akamba gwĩthũa. Nĩ ũrĩendete andũ aitũ na nyũmba itũ. So Wacheke, whatever we can do, your mother now is here, Jane Kihara. Nĩwe niĩ wanjaririe, ndarĩ Meru, thiĩte gũcaria andũ aitũ, akĩnjĩra ũrĩa gwathiĩ. Whatever we can do for this family, mũirĩtu ũyũ twatigĩrwo na kana gake, we have a responsibility as a community to take care of them. Koguo Mheshimiwa Jane, please make sure mwana ũyũ witũ twatigĩrwo nĩ Wahĩto na kana gake matikanone thĩna twĩ muoyo. The people of Nyandarua will have a great chapter for the role you have played in protecting the dignity of our people.
Nĩ mũrũgamĩte na njĩra nene mũno andũ a Nyandarua kũgitĩra gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ. Mimi ndio nileta William Ruto hapa. Na niĩ rĩu ndĩrorio nĩ atumia karati nao ũka gũtwarĩria nĩkĩ? Ngamera nĩ gũconoka. Ndĩrageria kũmũrora ũguo ngaconoka tondũ nĩ ndarehire mũndũ ũyũ. Ũrĩa ũracokire aratũgarũrũka aratuĩka nyamũ ya gĩthaka. Abangĩte kũnina rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ ĩthire, atige nĩ yathira. No na ithuĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo ndagwĩtĩkĩra nyũmba ĩno itũ ĩthire. Let me tell you today, because it's important. When I realized as deputy president that William Ruto amepanga kutumaliza kama jamii, he sacked our sons and daughters in KRA. Akafuta watu wetu kwa polisi. Akafuta watu wetu kwa parastatals. All our businesses akasema watu wetu wasilipwe. Biashara zetu akanyang'anya watu wetu akapatia Wahindi na wa China. Mimi nikamwambia sitakubali. Tukaanza kususana. Akapanga kugawanya Mount Kenya East and West. Ndio atukalie vile Moi alitukalia for 24 years. I told him no, I will not allow you. Ndio akapanga njama ya kunitoa. Akifikiria ati akinitoa atamaliza hii jamii. Haiwezekani. Hata sasa niko nje, ndio niko na nguvu zaidi ya kukinga hii jamii. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa Ol Kalou, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenya na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Eh? Because huyu Methu, this young man here, a young boy 34 years, aliitwa na Ruto akapewa 20 million auze jamii, akasema hataki pesa. Eh? Huyu kijana anaitwa Methu, wanajua nikiwa pale nikiongoza jamii ni spare wheel yetu ya jamii. Mwanake ũyũ nĩ moĩ itarĩ kuo nĩwe ndĩhokeire rũrĩrĩ. Kati we nĩ akũhota kana ndakũhota? Na ndeto icio ciothe irabangĩtwo Nyandarua nĩ Faith na Kwenya makera Ruto. Eh? Makera Ruto rehe mĩkora ĩcine indo gũkũ Nyandarua ciothe ithũke nĩgetha Methu anyitwo ohwo nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rwage mũndũ wa kũrũnyitĩrĩra. Kũrie we Faith Wairimu wa Gĩtaũ ma we wathurirwo nĩ andũ a Nyandarua we ũgaikara thĩ na Ruto na Kwenya ma mũkabanga gũcina indo cia andũ a Nyandarua. Eh? Na we waragia ũguo twaragia ũkanyitana na mũndũ ũrĩa ũrenda kũnina rũrĩrĩ rwitũ we atĩ mũke mũcine indo atĩ nĩgetha andũ mamene Methu.
Kwenya we wokire ũkĩhenia andũ a Kinangobu ũkĩmahe mbeca cia COVID magĩgũthura. Rĩu ũrauga atĩ ningĩ nĩ ũgoka na mbeca cia Kasongo ũhe andũ a Kinangobu ningĩ magũcokie. Eh? Njũria atĩrĩrĩ, I want to ask a question. Nimeona DCI akiongea pale, Father. Reverend Father, nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours. Wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. What is happening, Governor? Wewe unaweza ogopa kidogo, labda wanaweza kukujia. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners. Akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii. This community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen.